Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, ni vema kufahamu kwamba uadui siku zote hautakiwi kudumu katika maisha ya binadamu. Yes, na ndio maana watu wanapokuwa na uadui hutakiwi kuwa upande wa yeyote kati ya hao. Either huo unafahamu fika sababu ya uadui wao. Lakini kama kuna uhasama ambao una uwezo wa kutengeneza suluhu, wewe basi usiwe kizuizi cha suluhu hiyo. Ni vema ukawa katikati ya watu hao wawili ama pande hizi mbili ili kutengeneza suluhu. Ndicho ambacho kilijitokeza kwa upande wa sakata la Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Lulu, Irene Uwoya pamoja na Martin Kadinda ambao ni miongoni mwa watu ambao waliwakutanisha watu na kutengeneza ishu kubwa sana ambayo ilienda viral katika mitandao ya kijamii. Lakini kila mmoja aliweza kuzungumza jambo lake kwamba yes, hawa watu bwana sawa, wamefikia hatua hiyo, lakini kulikuwa na umuhimu sana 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 wa hawa jamaa kwenda kushirikiana kwa namna moja ama nyingine ili kumaliza hizo tofauti zao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeibua maswali mengi sana ni juu ya sakata la beef la hao watu. Nadhani katika video zilizopita nilikujulisha chanzo cha ugomvi wa hawa watu, huku pia watu wengine wakienda mbali zaidi na kuwa upande wa watu wengine, lakini issue ya Lulu na Wema imekuwa kubwa tangu muda mrefu. Issue ya Irene Uwoya na Wema pia imekuwa kubwa tangu issue ya Aristote. Sasa wengi wamemwattack na kumhukumu Wema kwamba ni mtu ambaye hakutakiwa kufanya hicho kitu, lakini kuna tetesi pia kwamba huenda hakuna ugomvi wowote, hawa tofauti walishazimaliza muda mrefu, wanatengeneza hiyo drama queen ambayo kuna uwezekano ikawa ni project inayokuja. Sasa moja kati ya wadau waliandika ujumbe huu, naomba nikusomee kama ulivyo, ambao moja kwa moja target kubwa ilikuwa ni Kajala, na akasema, najua hii italeta sekeseke, ila ningependa kila mmoja atoe maoni yake. Nini msimamo wake kama ingetokea hali hii? Soma story hii na andika maoni yako. Siku moja katika darasa la jioni la watu wazima, mwalimu wa saikolojia aliingia darasani na kuwaambia wanafunzi, nataka tucheze mchezo. Mtu yoyote yule naomba ajitolee aje hapa mbele. Keti akatoka mbele. Mwalimu akamwambia aandike majina 30 ubaoni ya watu ambao anadhani ni wa muhimu katika maisha yake. Keti akaandika majina ya wanafamilia yake, yaani mumewe na mwanaye, ndugu, majirani na marafiki zake. Mwalimu akamwambia Keti afute majina matatu ambayo anadhani kwake sio ya muhimu sana kuzidi mengine. Keti akafuta majina ya marafiki zake watatu. Hii iliendelea mpaka alipobakiwa na idadi ya watu wanne tu katika ubao. Haya yalikuwa majina ya wazazi wake, mume wake na watoto wake, na mtoto wake wa pekee ambaye ni mmoja. Darasa zima wakabaki kimya baada ya kugundua kuwa huu sio mchezo wa Keti peke yake sasa. Mwalimu akamwambia afute majina mengine mawili kati ya yale manne yaliyobaki. Ulikuwa uamuzi mgumu sana kwa Keti. Bila hiari akafuta majina ya wazazi wake. Futa jina jingine zaidi tafadhali, mwalimu alimwambia. Keti akaishiwa pozi na huku mikono ikitetemeka na machozi katika macho yake, akafuta jina la mwanae wa pekee na kubakiza jina la mume wake. Keti alilia mno. Mwalimu akamwambia Keti aende akakae. Mwalimu akamuuliza Keti, kwa nini mume wako? Wazazi wako ndio waliokulea na kukukuza. Mtoto wako ndiye huyo tu mmoja uliye naye, na unaweza ukapata mume mwingine. Kwa nini? Darasa lilikuwa na ukimya wa hali ya juu sana, kila mmoja akitamani asikie ni nini Keti atajibu.
Nadhani hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV uko kimya kabisa kutaka kujua, je, ni nini Keti alijibu, atajibu nini, atamweleza nini mwalimu wake, na ni kwa nini alilia sana na kubakiza jina la mume wake peke yake. Keti kwa ujasiri na utulivu akainuka na kusema, siku moja wazazi wangu watatangulia kufariki, Mwenyezi Mungu anisamehe. Mtoto wangu pia ataondoka pale atakapokuwa mkubwa kwenda kuanzisha familia yake. Mtu nitakayebaki naye na kumaliza naye maisha yangu ya uzeeni ni mume wangu tu. Yeye ndiye niliyeunganishwa naye na Mungu. Mimi na yeye ni wawili, ani wa mwili mmoja. Wanafunzi wote wakasimama na kumpigia makofi kushare nao ukweli na msimamo wa maisha yake. Huu ulikuwa ni uamuzi wa Keti. Yeye kwa mtizamo wake alimchagua mumewe. Je, wewe ungemchagua nani? Hili ni swali ambalo mdau huyu na si mwingine, kama ninavyokuambiaga mara nyingi, napenda maandishi yake kuliko anachokizungumza. Huyu ni Mwijaku. Aliweka mfano huu kwamba wakati mwingine maisha yawezi kukamilika pasipokuwa na rafiki. Na urafiki wa mtu na mtu haulazimishwi hata kidogo, lakini uwepo wa marafiki ni jambo jema na la busara sana katika maisha ya mwanadamu. Hivyo wakati mwingine hautakiwi kujisahau na kukaa kimya kabisa ama kuwaondoa marafiki zetu karibu nasi. Kitu kilichokuwa kimefanyika kwa Wema Sepetu lilikuwa ni jambo moja la busara sana ambalo kwa namna moja ama nyingine halikutakiwa kupuuziwa hata kidogo, wala halikuwa jambo la kulipitisha kama jambo la kawaida ama kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Kiuhalisia najifunza mengi sana kupitia maandishi haya, lakini pia nakuja kuamini kwamba wakati mwingine si kila jambo unalolifanya basi linaweza likawa na matokeo chanya kwa watu wengine, lakini kiuhalisia ni issue ambayo kiuhalisia ni issue ambayo kwa moja kwa moja katika hali ya kawaida kama ni kweli lilojitokeza, si movie, Wema ni kweli watu walikuwa na haki ya kumkataa, tuseme walikuwa na haki ya kumsema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walitakiwa wamalize hili swala na si mtu mwingine awaye yeyote. Kiuhalisia, kwa nini hili swala limegeuka na kuwa na mambo mengi sana? Yaani kwa nini hili swala limegeuka na kuwa moja kati ya vitu ambavyo vimefuatiliwa sana na watu? Kwa nini watu wengi wamegeukia na kulipa sakata upya hili swala? Kwanza kabisa ni kutokana na ukubwa wa Wema, ni kutokana na ukubwa wa Lulu, ni kutokana na ukubwa wa Irene Uwoya. Hawa wote jamii inawatizama. Kama kweli wanashindwa kupatana kwa jambo kama hili, sawa aliwafukuza kwake na wao walifuata suluhu, ubaya unakuwa kwa Wema. Wao walitakiwa kumaliza ubaya wote. Lakini je, nafasi ziliisha? Bado wana nafasi ya kuungana pamoja kwa sababu jamii kwa kiwango kikubwa sana inawatizama wao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Usisahau kutufuata Instagram kwa mifano na story kali kama za Keti kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kutufollow katika peji zetu tofauti tofauti kwa jina hilo hilo la Hatua, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili kwenda sambamba na kila kile tunachokipandisha. Share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.